Season affect our lives ama dreams ama vision. Bwana Yesu asifiwe sana. How dry season, yani life is a life of season. So unapofika katika wakati ambapo mambo yanakuwa dry, nilikuwa na imagine dry ni kwamba katika dry season yani hata ukiangalia nje, yani hata huoni nyasi. Kuna siku nilikuwa naangalia maeneo yale ya Turkana, yani unaona hata unyasi hakuna, kile unaona tu ni vumbi. So nikawa na my imagination ikawa kama hiyo, yani dry is hakuna kitu. So wakati ambapo tunafika katika hiyo season haikuwagi rahisi, na unapoangalia vile Roho wa Mungu anavyotutia moyo, kila mmoja anapoamka hapa, hata sasa hivi tumetiwa moyo ya kwamba tusichoke. Ina maana Mungu ameona vile ambavyo tuko katika hiyo season, either familia, as a church, even a nation. Na hizi season huwa hazijali position, hazijali ni nani, zinakuja kwa kila mmoja, hata kama zinakuja in a different way. Tumeambiwa wengine ni magonjwa, wengine ni hiyo financial tunang'ang'ana nayo, wengine yani ziko nyingi. Wewe unajua yako, na kama huna pengine sasa uombee, uniombee mimi, uombee church, and also you can pray for our nation. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tuko katika hizo season. Roho wa Mungu hawezi sema uongo. Wakati ambapo kila anaamka anaongea almost the same thing, anajaribu kututia moyo. Ina maana kuna mahali ambapo tunapitia na tunaona ugumu. Wakati ambapo uko katika hiyo season, unakuta ya kwamba hata sometimes hayo majira, hata ukijaribu kutiwa moyo, sometimes unaona like huyu mtu anielewi. Unapokuwa katika hayo majira, hata decision ambayo unaweza fanya inaweza kukutoa katika your dreams. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikasoma katika Habakkuk chapter 3 verse 17 to 19. Naweza soma yote lakini mimi nilikota hapo ya kwamba Habakkuk alijikuta katika majira kama hayo. Lakini katika hayo huyu mtumishi wa Mungu aliweza kutiwa moyo na neno la Bwana. Kwa hivyo neno la Bwana ndio litakayetusaidia kusonga mbele. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wokovu. Maana una imagine wakati ambapo huna neno la Mungu, ni nini ambacho kitakutia moyo? Wengine utajikuta umeenda kwa waganga, maana unatafuta nini? Msaada. Wengine utajikuta hata ume commit suicide kwa sababu unatafuta msaada. Alafu unaona haya maisha hata hayana chochote. Hebu kwanza wacha nisome hiyo Habakkuk chapter 3 verse 17. Oh, imewekwa. Maana mitini hautachanua maua, wala mizabibuni hakutakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani ina shape. Kuna mtu amepata? Wala vibandani hakutakuwa na kundi la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii picture inatupatia ya kwamba katika hayo majira yani ni tabu, maana hakuna chochote, hakuna matunda, hakuna mzabibu, hakuna, yani it is dry. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukienda hiyo verse 18 inasema walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu mtumishi wa Mungu anatiwa moyo na neno la Mungu after kwamba hayo yanakuwa magumu, anasema ya kwamba walakini nitafurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Hii inakuja wakati ambapo uko na neno la Mungu, wakati ambapo umefanya agano na Mungu ya kwamba no matter what, mimi hakuna mahali nitakimbia, ni kwa neno la Mungu ndio litakalo nisimamisha. Na katika hilo unaona ya kwamba tunapata nini? Nguvu. Nguvu hazitokani na mwanadamu, nguvu hazitokani Na kitu chochote, inatokana na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulikuwa kumfariji dada yetu Pamela, na unakuta ya kwamba ni kweli hata Reverend alisema kwamba tunaweza kuwa tunaongea hata maneno yetu yasimsaidie, lakini wakati ambapo unasoma neno la Bwana unakuta linakutia moyo ama linakutia nguvu, na utakuta ya kwamba unafika mahali ambapo Mungu anataka. Tunaweza zikuta hata yani ingine unafika mpaka kabisa hapa nipateleze, hapa sioni kama nitatoboa, lakini unakuta neno la Mungu linakuwa kwamba linatupa uwezo. Tukiangalia wana wa Israeli walipitia majira haya. Tukiangalia Sara, Hana, yani katika Biblia tunatiwa moyo na neno la Mungu kwa sababu kuna watu walipitia na wakapata ushindi. Tukiangalia vile tunavyoendelea na wokovu, kuna mtu unaweza mwangalia na uone kama huyu aliweza kufaulu ama kama huyu Mungu alimshindania, nina imani hata mimi nitapata ushindi katika haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika haya majira tunaambiwa na neno la Bwana kwamba tusiwe watu wa kujihurumia. Unakuwa kwamba ukikaa hivi, oh Mungu hapo, Mungu wangu vele tanu, maneno mengi unaongea hayatasaidia. Self pity, unataka watu wa kufanya nini? Wakuhurumie. Lakini hata pengine huyo unataka kuhurumia kona yake. Na wakati huo hata yule wa kukutia moyo anaweza kosekana. Ni nini ambacho kitakufanya usonge mbele? Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naamini ya kwamba kila mmoja ako na majira haya yake ambayo anayopitia. Na kama ulipitia, shukuru Mungu. Na kama hujapitia, yatakuja. Maana nimesema hayajali which position you are, hayajali wewe ni nani, ni mama, ni baba, ni nani, yatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeajiriwa, hujaajiriwa, yatakuja. Na anapokuja yatakukuta umekuwa vipi, umesimama vipi. Unasimama katika neno la Bwana. Tumesema ya kwamba yana affect our dreams. Unaweza kukuta ya kwamba ulikuwa ufike mahali, lakini kwa sababu ya hii season ama haya majira ambayo yanakuwa na ukavu, unakuwa na alternative. Na Mungu hataki alternative. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika hiyo nimeandika 3 points ambayo tunaenda kuomba mimi na wewe, ambayo itufanye tukasimame katika neno la Bwana. Nimesema ya kwamba point ya kwanza nimesema 3 things in point of prayer. You can be tempted to have your own ways. Unaweza jikuta ya kwamba unakuwa unatafuta njia yako ya kufanya, ya kujaribu kujitoa katika hiyo hali. Na hayo pengine sio mapenzi ya Mungu. Juzi tuliambiwa kwamba kuna mambo mengine sisi wenyewe tumekuwa watundu, kwa hivyo tumewekwa kwa nini? Kwa quarantine. Akatumia mfano, naweza kukosa quote vile vizuri aliquote, but anasema kwamba maybe Mungu anataka uende Mwatate na usitumie shortcut, lakini wewe unafanya nini? Unatumia shortcut. So anakuangalia, anaona wewe ni mtundu wewe. Sasa kaa hapo. Sasa tukawa tunaambiwa kwamba tushikilie hapo mpaka siku ambayo atakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sijaquote vizuri nafikiri ni hivyo. Wale ambao hawakukua mnaweza ipata kwa YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko recorded media. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kupata wale ambao mmekosa. It was a nice ibada ya wanaume. Nimesema ya kwamba you can be tempted to have your own ways. Your own ways. Unafikiria watu huwa kwa nini mtu anasema, especially kwa hawa young people, unasema wacha niingie kwa hiyo ndoa. Kikidhoka mimi nafanya nini? Natoka. Maana yao hawaoni kuvumilia kokote. Lakini hizo season huwa zinakuja. Sasa wewe ukiwa una dangana, young people wanasema acha tujaribu, ikishindikana kwani nini? Natoka. Hayo ni mapenzi ya Mungu? Si mapenzi ya Mungu. Ni kwamba tujue ya kwamba kunazo huwa zinakuja, na ikija utaishikilia vipi ama utapita vipi. Tunaona Sara alipongoja sana Kupata mtoto. Akaambia Abraham, kaenda kwa Adam, Abraham ya kwamba afanye nini? Alale na mjakazi wake, na hayo hayakuwa mapenzi ya Mungu. Akafanya hiyo ni her own ways, ama walifanya njia zao ambazo hazikukuwa makusudi ya Mungu. Maana makusudi ya Mungu ilikuwa ya kwamba atapata nani? Isaac. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusoma katika Genesis chapter 16 verse 1 hapo ndio tupate hiyo point vizuri, ya kwamba usiwe na njia zako, ujitafutie njia ambazo Mungu si hiyo anataka. Anataka ufike. Mungu anataka ufike katika hiyo point. Anataka ufike Mwatate ukitumia barabara. Hajataka ufike Mwatate ukitumia shortcut. Maana hapo shortcut unaweza kukutana na simba na wanyama wakukule. Si ndio? Genesis chapter 16. Nimesema Genesis 16 verse 1. Hii kitu ina shake shake sijui kwa nini. Inasema basi mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sasa Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake baada ya kuzaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Unaweza endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona kwamba hii haikukuwa njia ambayo Abrahamu alikuwa atumie ama Sarai, ilikuwa kwamba amgoje Bwana. Kwa hivyo haya yalikuwa ni majira yake. Utajua ya kwamba katika hayo majira unatakikana kumngojea Mungu. Wakati mwingine unakuta umeomba mpaka umequote verses. Unasema yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, Mungu ulimwezesha akapona. Na mimi Mungu yuko hapa. Kesho ukiamka situation iko vile vile. Unaenda kwa Bartimayo. Bartimayo, wewe Mungu wangu nakuita kama Bartimayo. Oh, nisikie leo nimekuja. Oh Bwana wangu nisaidie, nisikie tu kama vile ulivyosikia mtumishi wako, unakuta bado iko hivyo hivyo. Sasa usipomshikilia Mungu vizuri, utaona hata hizo hazitii moyo, maana hali inasimama vile vile. Unajua Zeki anacheka kwa sababu kuna situation sometimes unaomba. Alafu anauliza sasa leo tutaomba. Mungu, kwa nini umefunga masikio yangu kwangu? Mnashikana mkono. Kesho mkiamka iko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni familia. Hata kanisani. Si kuna wakati tulipitia, tukapanda mlimani, tukaenda, watu walikuwa wamejitolea, mlima zote tukaenda. Wale walikuwa wanakumbuka, tulienda mlima kwa sababu ilikuwa ni wakati wa nini, na kanisa litetewe na Bwana. Lakini si tulipata ushindi. Leo si tuko na yeye hapa na wao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapoongea hivi majira si familia peke yake. Nimesema ikiwa wewe uko sawa, ombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe uko sawa, ombea taifa. Ikiwa wewe uko sawa, niombee mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaomba. Alafu tunaambiwa katika haya majira usiwe na bitterness ama kukasirika. Unajua tunakasirikianga Mungu sometimes kwa sababu tunaanza kumcaution.
Kuna siku nilikuwa naambia kina Masi, sijui ni Masi, angekuwa Mwakingali, haya hata sijui kama angekuwa analala. Maana kila mtu angekuwa anapeleka, lakini yuko wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anatumia nani? Watumishi wa Mungu kututia moyo. Na kusema kweli kuna ushindi katika kumtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi naamini ninaponena neno hili, hata kama kuna ukavu wa aina yake, naomba ninaposhuka kwa madhabahu haya Mungu anitendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeambiwa tusichoke. Maana hizi hali kweli zinachokesha. Sisi tuna wanadamu. Jana Reverend alikuwa anasema, yaani inafika mahali hata kuomba kwenyewe maombi hayako. Unakuta tu kusema, ah, Mungu nitangulie. Kwa sababu umengoja, umengoja. Lakini Mungu amekuja kwetu. Number 2, we can make wrong decision. Tunaweza kufanya maamuzi. Inakaa kufanana maamuzi, ways na maamuzi. Tunaona katika Genesis 25 mambo ya Genesis 25 verse 27. Esa, nataka kusema 27, 27, sorry. Watoto wakakuwa. Esau alikuwa mtu aliyewinda wanyama, mtu nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaac akampenda Esau kwa sababu alikuwa mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Esau uza haki ya uzaliwa wake. Yakobo akapika chakula cha nduguye Esau, akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali nipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Bwana Yesu asifiwe sana. My point ni kwamba Esau aliuza uzao wake kwa nani? Kwa Yakobo. Kwa sababu ya nini? Ya chakula. Hiyo ni maamuzi ambayo hayakukuwa ayafanye, lakini kwa sababu ya chakula akafanya nini? Akauza uzao wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo inakuwa kama kuhonga hivi. Maybe unatafuta kazi, sasa unataka kutumia maybe uhonge mtu, unamuuliza kwani unasemaje? Si tuongee kando, tuongee chini chini. Kwa sababu ya nini? Unataka kuacha, unataka kupata hiyo kazi kwa njia ambayo haistahili ama kwa njia ambayo si ya Mungu. So katika hayo unakuta maybe hayo hayakuwa mpango wa Mungu. Maybe hata Mungu hakutaka ukae katika hiyo kazi. Maybe kuna mahali Mungu alikuwa amefanya nini? Anataka ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe very careful wakati ambapo tuko katika hayo majira, kwa sababu tunajua ya kwamba one of our privilege ambazo tumepewa ni kwamba we have a name above all names. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo tu ndio privilege ambazo tuko nayo. Kitu kingine ambacho kitatufanya tuweze kukua, kupita ama kustahimili ni kwamba lile agano ambalo tulifanya na Bwana ama tumefanya na Bwana. Wakati ambapo umeokoka, umefanya agano lako na Mungu. So utataka kulivunja hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe very careful, tujue kwamba ile agano tuliyofanya na Bwana ni la muhimu zaidi kuliko vitu vyote. Na tunapomgoja basi tutakuta ya kwamba our dreams will come true. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine, you withdraw from people. Majira haya yanaweza kufanya hata usiwe na ushirika na watu. Maybe hata ni kanisani kama vile Pastor ameomba, Reverend ameomba asubuhi. Yaani kuna mtu hata unaamka hivi hata unaona hata hiyo kwenda kanisani sioni, hata huo ushirika hata usaidii. Mambo kama hayo. Tuwe very careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua Mungu anaweza na Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, na kwa kweli atalitimiza kama vile alivyofanya nini, alivyokustahili. Kwa hivyo katika kila hali, hiyo ni ndoa, iwe ni katika watoto ambao wanasoma, jua ya kwamba kunayo majira, na hayo majira, kila majira huwa yanapita. So yanapokuja hayo ambayo tunayanena siku ya leo, utastahimili. Utajua kwamba kuna dreams ambayo you are supposed to achieve wewe kama student. Ama mambo yanapokuwa magumu unatumia njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mama, wewe baba, wacha tumtumainie Mungu. Wakati mwingine unakuta mtu hata anaacha wokovu, anarudi kwa kama alikuwa ameacha pombe, anaona hata hii, acha nirudie pombe yangu. Hiyo itakuwa haikusaidii. Mwingine mama alikuwa vile alivyokuwa, unakuta unarudi. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Acha tustahimili na neno la Mungu, kwa sababu linatutia moyo, tutashinda hakika. Bwana Yesu asifiwe sana.